Na Simba hajafika level za kuchezewa mind game na Yanga. Hiyo kwa tuliweke vizuri. Hatuchezi mind game nao na hawajafika hizo level. Yaani kama vile Mamelodi eti bana huyu yupo yani kidogo hawajafika. Yaani Simba tukaamua kwamba tuwatangazie lineup leo. Tutaiweka hiyo hiyo Jumamosi. Hatuko, yani hawako level za kuwachezea kwenye mind game. Tulichokizungumza ndiyo fact. Ndiyo ukweli. Nyie waandishi mnatazama matokeo. Kafungwa hii, kasare hii, katolewa hapa. Sisi Yanga tunatazama kimpira. Mpira unasemaje? Ni uongo au ni kweli Simba hana wachezaji wazoefu? Si anao? Wamecheza mechi nyingi kubwa. Yes, shekhe. Sasa unapata uzoefu kwa miaka 14. Ukiitwa experience player maana yake kuna age uko nayo na hiyo age imekufanya upitie nyakati ngumu. Simba mnayosema mbovu shekhe imempiga Wydad hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kuna moment mbaya lakini haimaanishi wana season mbaya. Tutathibitisha Yanga kama Simba ni mbovu baada ya sisi kumla Jumamosi. Tukishamla tutakuja kuambia bana kweli hawa bovu. Lakini tofautisheni moment mbaya na season mbaya. Bado hawajakuwa na season mbaya. Wana moment mbaya. Moment mbaya inaweza kubadilika wakati wowote ule ikaenda kwenye season nzuri. Player wazuri wako nao hawana? Wako nao, si ndio bwana? Haya, hawagombei ubingwa. Si wanagombea ubingwa? Si wanasema hata wapo kwenye mbio za ubingwa. Sasa si nani tuwabishie? Wapo kwenye title race kweli. Yaani unajua football ni hesabu, ni game ya namba. Hata ukampita mtu point 15, kama michezo ibakia 8, huyo mtu anaweza kupata point 24 sijui. Anaweza kukwambia mimi nipo kwenye title race. That's number. Na ndio football. Namba 3, hawana viongozi. Awe sema hawana viongozi wazuri. Au usitabasamu. Jibu, hawana viongozi wazuri. Wanao. Na asubuhi nimeona ametena kikao. Si asubuhi leo nimeona ameita meeting. Mechi iliyopita ile walitengeneza kamati ya watu 21. Nakumbuka, mkumbuke hili jambo hili. Dabi ya Novemba 5, wiki before dabi walitangaza kamati ya watu 21, wakachukua 5. Pengine safari hii wameita kikao kidogo. Nimeona picha ina watu kama 5 tu wale. Pengine wamegundua maoni ya wengi nao ni kuingiza chaka. Wameitana wachache. Kwa hiyo ningeomba tuwe fursa hii pia kuwaomba kikao chokifanya wasitupe tu picha, watupe watu na majukumu yao, ili mechi ikiisha tujue shujaa ni huyu au nani alaumiwe. Yaani wasiende kwa kuvizia vizia. Sisi tunajua wana viongozi bora. Tumeona leo wameita kikao. Manake jana bosi alitaka kuingia Insta Live akusanye maoni. Nyie jinsi ya kuifunga Yanga Insta Live. Yaani wana Simba duniani kote waende Insta Live ya bosi wakampe maoni. Baada hii mechi aanze Jobe, huyu atokee benchi. Walikuwa wanataka kufanya hivyo. Lakini na akagundua kwamba tuite kamati ndogo. Hiyo ni mipango Sheikh Simba na winda hapo, kamati ndogo. Kwa mimi sasa kama mwenyekiti wa wasemaji, ili isitusumbue, baada ya kila kikao watengeneze majina na kila mtu na kazi yake, ili matokeo yakija tujue shujaa ni nani na wakulaumiwa ni nani. Sio utengeneza kamati alafu useme majukumu, watu wanabaki kumlaumu mzee wa watu kila siku. Kwenye kikao mzee sijamuona, na mzee sijamuona kwenye kikao, kile kikao sijamuona mzee wangu, hayupo. Maana yake imeitwa small committee. Ile small committee imegundua kamati ya watu 54 wale wa mechi ya kwanza ili waangusha. Maana sisi Yanga tuna engineer na excom members, alafu kuna staff na wanachama wetu. Tunatosha kabisa kumfunga Simba. Hatujafikia level ya kuunda kamati maalum ya kumfunga Simba hapa. Sisi tuna rais wetu Engineer Hersi Said, excom members, staff Young Africans na wanachama hawa unawaona hapa. Lakini wenzetu wana mfumo wao, na asubuhi leo wameita small committee. Nataka watoe majina yale hadharani na waeleze majukumu ya watu, kwamba wewe fulani bini fulani utasimamia kupunguza idadi ya magoli, wewe fulani bini fulani utasimamia kuchagua kipa anaanza nani katika wale watano. Maana bila wewe kamati maalum kwenye haya makipa watano, anaanza huyu mjasiriamali au anaanza huyu dogodogo huyu huku waendi huyo yule naye huku. Wakianza yule, maana yake sisi Jumamosi tunapiga huku tu. Pata mpira, nasi nimemwona Gede ana feint hivi hapa, akirudi hivi Anaizungusha kule. Kwa hiyo akianza bwana mdogo, na hii ni very clear, akianza bwana mdogo amempa lawama. Yaani kama kuna kitu nimekitoa kodi waielewe, wakimpanga yule bwana mdogo tutazungusha kule kule kwa Mashujaa. Tap kamba, tap kamba. Yule soja sijui aendi huku. Si una shida gani yani? Kipigwa pande huu kama anazuga fani, aya kamba hiyo. Hivi nyinyi mlifuatia zile penalty siku ile? Wale watoto Mashujaa wana balaa, unajua waligundua kwamba sasa tutajiumiza kichwa. Uweze kufikiria sasa urudi nyuma tu 20 upige mshuti, kumbe unapasia pale. Na wanasikia tu mlio, aya kamba hiyo ya pili. Basi njoo njoo na wewe dabi. Anakuja pale anaweka mpira ta. Sasa tukaona kumbe bana inawezekana. Huyu ni hapa tu. Wakiweka dogo dogo upande ni ule. Kwa hiyo kamati itawasaidia kwamba kipa gani aanze. Hiyo ni kazi nyingine ya kamati. Kwa hiyo wataamua wao. Ila nilichowaambia viongozi wazuri wako nao kweli, na ndio maana viongozi kuelekea dabi, yani viongozi wale hawakuona umuhimu wa kumtoa Al Ahly, umeelewa? Hawakuona umuhimu wa wao kutoa kombe la CRDB Federation Cup. Umuhimu wameuona kwenye kumfunga Yanga. Maana kamati imekuja na wale Jumatatu na kwenda kwenye dabi wameitana. Hawakuona umuhimu wa kumtoa Al Ahly, na hii kitu mwambie, sio naongea hivi mkaona ndio ukweli. Yani hawakuona umuhimu wa kamati ya kumtoa Ahly, hawakuona umuhimu wa kamati ya kumtoa Mashujaa, hawakuona umuhimu wa kamati ya kumfunga EF. Wao wameona umuhimu wa kutengeneza muundo, kamati kukutana kwa ajili ya Yanga. Maana yake wana viongozi wazuri, very smart, brain inafanya kazi. Wanajua kabisa bismillah ni wapi na ghairi maghudhubi ni wapi. Yaani wanajua wanachama mashabiki wao wapi watakwenda kuitikia amin. Ukiwa una swali shekhe, jamaa ustadhi akisema ghairi maghudhubi wala dhalin, umma unaitikia amin. Alafu kuna ukimya unapita pale kabla ya ustadhi kuendelea imamu. Sasa ule ukimya ule ukishajua ghairi maghudhubi ilipo ndo Jumamosi. Kwa hiyo wamesoma mbali, sijui watu wakapiga amin mpaka kimya, wakaitana. Kwa hiyo wana viongozi wazuri, very smart. Nyie hamuoni kama hiyo move ni viongozi smart, kwamba ni bora utolewe na Al Ahly kwa ufungwe na Yanga? Smart move, very smart. Brain inafanya kazi, watu wanajua mipango wale. Kwa hiyo sisi tumewachukulia pia kwa upekee huo kwamba hawa mabwana wanajiandaa kuja kumfunga Yanga. Viongozi wao wamekaa wanataka kuifunga Yanga. Kwa hiyo sisi tunatambua wana viongozi bora, very smart, na tutakwenda kucheza nao Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Swali la pili. Swali la kwanza ameuliza kuhusu hohe hahe. Nimeandika hohe hahe. Huyu mwandishi kasema Simba ni hohe hahe. Nimeandika hapa kwamba nyie mnawaheshimu lakini Simba ni hohe hahe. Swali hilo msije mkanikoti mimi. Kauliza swali kwamba mbona Yanga mnawaheshimu wakati wenyewe wale ni hohe hahe? Mimi nikwambie ndugu yangu, na nimeeleza vizuri hapa kwa nini imeitwa Kariakoo Derby. Nikataja vitu vitatu: upekee, umuhimu na ugumu. Nianze kwenye umuhimu ambako utajibu swali lako la pili. Wamesema kwamba mashabiki wao ukitokea mwafunga viongozi hawatatoka. Wamesema hivyo. Huo unaleta umuhimu kwenye mchezo huo, kwamba watakuja kucheza kwa dhamira ya kupambana, hii lisitokee. Umuhimu umeshaongezeka. Yaani apart na sababu za kimpira za pointi tatu, umuhimu mwingine wa dabi ni huo, kwamba tukifungwa kwanza pakatokea jambo hapa. Unaelewa? Nikazungumza kuhusu ugumu. Ugumu unazungumza kuhusu aina ya wachezaji ambao kunao na ambao tuko nao. Wote ni wazoefu. Nikazungumza kuhusu tofauti ya moment mbaya na season mbaya. Moment mbaya ndo hizo unapitia. Unaweza ukacheza mechi 5 haufungi. Ukashinda 6, ukashinda 7 mpaka ya 10 na ngapi ukawa bingwa. Kwa hizi ni moment mbaya. Kwa timu yenye akili timamu kama Yanga haimfuati mpinzani kwa kuangalia moment, inafuata kuangalia season. Tofauti ya point sisi na yeye bado ana nafasi ya kuwa champion. Kwa hiyo tunamhesabu huyu kama ni mpinzani wetu kwenye mbio za ubingwa. Tukashindane naye kama tunakwenda kwa yani, kama ndio mechi ambayo kombe liko uwanjani, anayeshinda anaondoka nalo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tumewatazama wale kwa jicho la kimpira, tofauti na maoni ambayo mmekuwa mkiyasema, mkiyachambua na watu wao wakiwa wakiyasema. Sisi tumewaona Simba bado sio hoe hai. Bado Simba ni Simba.
Hiyo hohe hai ndio tunakwenda kuitafuta sisi sasa Benjamin Mkapa. Tukifanikiwa kuipata inshallah tutawaambia bana kweli mtu hamna huko. Lakini kwa sasa hivi wa timu nzuri na tumesimamia hapa. Namba mbili, umezungumza kuhusu fujo. Mimi naamini kabisa pamoja na yote, unajua Simba kule pia baba yangu mzee Shabani Kamwe ni shabiki wa Simba. Baba yangu mimi ni mtu muungwana kweli kweli. Mimi siamini. Yaani haya yanayozungumzwa haya ni watu tu wachache tu. Lakini mimi siamini kama eti kuna mashabiki wa Simba wana dhamira ya kwenda kufanya fujo kwa Mkapa baada ya Simba kufungwa. Mimi siamini hilo jambo. Siamini mimi kabisa. Yaani siamini. Kwa sababu kama uhitaji muhimu kwao ilikuwa ni mechi na Al Ahly ambayo wangemfunga nyumbani hapa wangeenda kufikia malengo yao ya kufika nusu finali. Kama walifungwa pale kwa Mkapa 1-0 na wakatoka wakiwa wastaarabu 100%, naamini pia na Jumamosi patakuwa hapana shida. Hii ni football tu. Ndio maana one of the factor inayofanya Kariakoo Derby ipanda thamani kuja juu, sisi Simba na Yanga wote mashabiki wote tunaokwenda uwanjani tunatoka kwenye familia moja, tunaachana kwenye mageti ya kuingilia. Tukitoka wote ni wamoja. Na sisi tunataniana, hatupigani. Utani ule ukiukwaza zaidi unaweza bana tunataniwa sana na nini, unaelewa? Lakini siamini kama kuna mashabiki wa Simba. Na kama wapo, nitumie fursa hii kuwaambia, embu acheni mambo ya kishamba kwenye football. Acheni kuongea vitu vya hovyo visivyokuwa na kichwa wala mguu. Mimi siwezi kushangilia maneno yenu kwa sababu leo na kesho yanaweza kutokea kwa viongozi wangu pia. Hiyo ni tabia ya kishamba kwamba mpira umeisha unataka upige viongozi. Hiyo ni tabia, on serious no, ni tabia ya kishamba. Achaneni nayo. Njoo tuangalie football. Yanga imekuwa tuliwapiga 5-5 mkaondoka vizuri tu nyumbani kwenu. Njoo tuangalie game vizuri. Tukishinda sisi tutawatania. Hiyo taratibu tutawatania. Mkitufunga tutaondoka nyumbani. Lakini msije na mentality kwamba eti bana Yanga wakitufunga tu leo ndani uwanja wa vita. Hapana. Na ndio maana nikawaambia wana Yanga pia kulisaidia hili, tukaigeuze dabi hii kuwa wiki ya wananchi. Tukijaa wenyewe mle ndani, shida tokea wapi? Si tunawafunga afu tunawazomea. Tukishawafunga pale maiti iko chini, tunapiga simu kwa ndugu za tuzike au mnakuja kuchukua mwili. Mwisho tena pale. Lakini kwa sasa hivi niwaombe na wana Yanga pia, kama mambo unasema yanaandaliwa, wana Yanga pia twende tukailinde Kariakoo Derby, twende tukajae sisi ili hawa bwana wanataka kufanya fujo wasije uwanjani. Swala la tatu, wazee day, mtoko ni nini? Baka tulivaa msuli, sijui Azizi, kufuli, sijui funguo, nani mwingine sijui. Pacome, bana, afu zimegoma kutoka. Yaani katika vitu vilinipa raha, nafikiri ni hii bleach. Yaani kia nikiitoa na inaniambia wewe utoke hapa. Inakuwa nyeusi narudi. Inakuwa nyeusi narudi. Pacome imepita. Wazee day mtoko wetu ni nini? Unajua mzee, tumekwambia ni mapigo ya kiutu uzima. Utu uzima hauna kelele. Utu uzima hauna wazee day. Wazee wametaka twende kimya kimya. Kimya kimya kimya. Ili mapigo ya kiutu uzima yaende kupatikana. Kwa hiyo mwana Yanga wewe amka na jezi yako, vuvuzela yako, njoo kwenye wazee day. Wazee wanatuandalia mapigo ya kiutu uzima. Uongo godi? Hii haihitaji kelele. Tusisumbue wazee, haihitaji kelele. Wazee wanakuja wakunyata taratibu namna hii.